Tunapozitafakari sheria za kidunia juu ya mazingira, lazima tuongozwe na Muumbaji. Ndio maana Baba Mtakatifu akasema neno Laudato Si, usifiwe wewe, ndio maana ya tafsiri yake. Lakini anasema dunia ni nyumba yetu sote, na sote maana yake ni viumbe vyote.
Aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
Tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Ni jukumu la kila mmoja wetu kuyalinda mazingira yetu, tuepuke matumizi ya kemikali na hewa ya ukaa angani na katika vyanzo vya maji.
Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
Tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Tutumie karama na vipaji tulivyojaliwa na Mungu kumsitiri mama mazingira dhidi ya uharibifu. Tujali uumbaji wa Mungu.
Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
Tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Dada yetu dunia analia kwa sababu yetu wanadamu tunatupa taka ovyo na kuharibu vyanzo vya maji, tunajimaliza wenyewe.
Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa Tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
Tuyalinde.
Na tuyatunze. Tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.